Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea kupitia ukurasa rasmi wa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Watu wengi hupenda kumuita Triple C ama mzee wa box to box, Locomotive Sprint, mzee wa udambwi anapokuwa uwanjani. Ifahamike leo kuanzia majira ya saa 10 jioni, kiungo wa Simba Clatous Chota Chama akiwa live kupitia Instagram account yake aliweza kuulizwa swali kuhusu kuondoka kwa Haji Manara ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwenyewe aliweza kujibu, Chama aliweza kujibu na kumsifia Haji Manara na kuongea ni moja ya viongozi ambao wameweza kuwa waadilifu na ameshukuru kufanya naye kazi katika kipindi hicho ambacho aliweza kusajiliwa kuwepo Simba na mpaka sasa tumeweza kushuhudia Chama aliweza kumsifia sana Haji Sunday Manara. Lakini fahamu wakati Chama yuko live kupitia Instagram account yake, kumbe mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji na mwenyekiti wa bodi alikuwa akifuatilia hiyo conversation ya live mubashara ya Clatous Chota Chama. Sasa ifahamike kuna utata mkubwa umeweza kuibuka. Ifahamike tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka Simba pamoja na Haji Sunday Manara wapo katika ugomvi mzito, na hii yote inatokana na press conference iliyofanywa na Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka Simba. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri katika akaunti ya Chama baada ya Chama kuulizwa swali na mashabiki kuhusiana na kuondoka kwa Haji Sunday Manara, tumeona aliweza kumsifia. Sasa mwekezaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji kwa upande wake aliweza kucomment kwa maneno ya Kiingereza na kuandika hivi: "Who paid for your sign Haji?", akimaanisha kwamba hapa ameweza kumpiga kijembe, akimaanisha kwamba Haji ndiye aliyekulipia ada ya uhamisho kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Chama akiwa anamjibu Mo, alijibu kwa kuomba msamaha kama amemkwaza Mo, akamuuliza tena nani aliyekulipia ada, ni Haji au nani? Lakini baadaye Chama alipotaka kujibu Mo akamwambia anatoka kwenye mkutano huo wa Insta. Baada ya mwekezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba kumjibu Clatous Chota Chama na kumjia juu kisa kumtaja Haji Sunday Manara. Kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito tena akimjibu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kuhusiana na swala la yeye kumshtumu Clatous Chota Chama kumsifia. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha na picha hiyo ikimuonyesha Clatous Chota Chama na kuongelea maneno ya mchambuzi wa soka nchini Tanzania Privaldinho, ambapo maneno hayo anasema hivi: leo wakati Chama akiwa live Insta alimsifia Haji, kitendo kile kikamkera bilionea Mo Dewji. Dewji akamtolea uvivu Chama na kumuuliza Haji ndiye aliyekulipia ada ya uhamisho, kisha Dewji akamwambia anatoka kwenye mkutano wa Instagram. Sasa kwa upande wa Manara kwa chini akaweza kuandika maneno yanayosema hivi: Mohamed, akaweka vimoji vya makengeza, kisha akauliza hivi: unadhani pesa ndiyo kila kitu chini ya hii dunia? Ni maneno mazito hayo kupitia kwa Haji Sunday Manara, anajaribu kumuuliza mwekezaji wa klabu ya soka Simba, je, pesa ni kila kitu kwenye hii dunia? Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache kuhusiana na bifu hili kati ya Manara aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka Simba na mwekezaji Mohamed Dewji. Je, mpaka sasa hivi dondosha maoni yako katika session ya comment, nani ambaye anatupa makombora mazito kwa mwenzake? Dondosha maoni hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.